Ghasia na vurugu zimeshuhudiwa wakati wa kuwasili nyumbani kwa mwili wa mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang aliyeuawa mwezi jana mikononi mwa polisi jijini Nairobi baada ya kukamatwa kaunti ya Homa Bay Juni 7. Jitihada za babake Albert kutuliza hali hiyo hazikuzaa matunda, kwani mzozo huu ulidumu kwa takribani saa 3. Hali ya wasiwasi ikiongezeka baada ya kundi la vijana kutoa mwili wa kijana huyo kwa nguvu kwenye gari la kubeba maiti na kuubeba begani hadi kituo cha polisi cha Mawego ambako walichoma moto kituo hicho, kuharibu mabango na kuondoa vizuizi vya ulinzi. Katika mtafaruku huo, vijana hao waliwageukia waandishi wa habari waliokuwa eneo la tukio wakitishia kuharibu vifaa vyao, hali iliyowalazimu baadhi yao kutorokea usalama wao. Polisi wakilazimika kutoroka na kushuhudia kituo hicho kikichomeka. Kituo cha Mawego kikiwa eneo la mwisho alikoonekana akiwa hai Albert Ojwang kabla ya kuuawa kwenye seli za polisi jijini Nairobi. Marehemu Ojwang alizuiliwa kwa muda mfupi katika kituo hicho baada ya kukamatwa nyumbani kwake kabla ya kusafirishwa hadi jijini Nairobi. Kundi la vijana waliojawa na hamaki likiitisha haki na kuwajibishwa kwa wahusika, huku likiitisha kukomeshwa kwa mauaji ya polisi dhidi ya vijana.